Siku zangu sizioni na tarehe ya siku zangu imepitiliza. Najihisi kabisa mimi ni mjamzito.
Unasemaje? Wewe una mimba?
Mimi ni mjamzito.
Sasa na unashikaje mimba wewe mwanamke? Eh? Unashikaje mimba?
Cholo, kwani kushika mimba ni dhambi? Au kushika mimba ni tabu?
Na miaka 3 nawe katika mapenzi, unajua kushika mimba hata siku moja. Unakuja kushika mimba leo? Wewe mpumbavu, huna akili wewe. Hauko timamu eh? Kwenye kichwa chako hakuna akili kabisa. Unashikaje mimba wewe?
Sasa wewe kufoka hivyo maana yake ni mimi nimekuta hapa tuyajenge, wewe mwenzangu unaanza kulopoka, kufoka. Yaani ili iweje?
Wewe mpumbavu, wewe una akili. Wewe una akili wewe. Wewe mwanamke huu haupo timamu kabisa kwenye kichwa chako. Unabeba vipi mimba? Wewe msichana huko shule hamjafundishwa jinsi ya kujikinga. Kuna vitu vingapi mmefundishwa vya kuzuia mimba? Kuna sindano, kuna vidonge, kuna uzazi wa mpango. Wewe una nia nzuri na mimi, shenzi wewe. Katika vitu ambavyo umezingua hii umezingua. Yaani umezingua. Na maisha yangu unajua wewe haya. Msichana hii miaka 30. Sasa unaenda wapi? Subiri kwanza wewe.
Wena.
Abe dada.
Yaani mimi nikajua umeenda shule. Ah, vipi mbona hujaenda shule leo?
Najisikia ovyo ovyo. Sisikii vizuri.
Asa mbona hujaniambia tangia muda twende hospitali?
Ndio nilikuwa na mpango wa kukuambia.
Shem kama shem.
Mambo vipi shem?
Kuona shem lake.
Kama kawa.
Una baya.
Ya.
Ile una mpambamba nini?
Kama kawa.
Kawaida.
Basi samahani kidogo.
Eh.
Sijui pembeni pale nazungumza na mama mtu.
Ah, zungumza na wewe. Subiri. Ah,
Hebu njoo kidogo tuzungumze. Mbona kimya baby? Yaani unitafuti wala nini kwa nini?
Cholo, tangu tulivyoongea kuhusu ujauzito ile siku ile, simu zangu hupokei, meseji zangu hujibu. Una shida gani?
Hamna baby. Unajua huu kimya nilikuwa natafakari namna gani ya kufanya.
Hivi unajua mimi nipo katika wakati gani? Shuleni mimi sasa hivi nafanya kazi ya kusinzia tu. Natapika kila ninachokula. Yaani ndio maana nikakwambia siku ile basi tupange mkakati tunafanyaje kuhusu ujauzito.
Naelewa baby, mimi sio kwamba nimekaa kimya na kupotezea. Ndio hivyo. Lakini kuna wazo ambalo nimelipata na nikasema nikimuona nimshirikishe mwenzangu. Unajua wewe mwanafunzi sawa, eh? Inabidi uende shule, maisha mengine yaende. Wazo langu kubwa nalolipata, tutoe mimba.
Tutoe?
Sasa kuna kitu gani kigumu hapa? Sisi tunaichoropoa hiyo mimba uendelee na shule. Wewe ndio kwanza form 3 sasa hivi inabidi uende form 4. Unafikiri ukiacha unafikiri unafanyaje? Unatakiwa uje kuzaa wewe sasa hivi wewe?
Yaani mimi nikajua utaniambia sawa baby, nikuchukua tu ende nyumbani kwetu ukajitambulishe kweli?
Baby, tena hapa kuna swala kwenda kujitambulisha kwenda wakati wewe mwanafunzi, mimi nitafungwa. Nitachezea miaka 30 ndio kifungo cha maisha hiki.
Bwana, mimi sitaki aufungwi. Wewe hapo cha kufanya sasa hivi Cholo, twende nyumbani kwetu ukajitambulishe. Mimi mwanzo tutalea tu hii mimba kweli.
Sikiliza, acha masiala. Tunaenda kutoa hiyo mimba. Na kuchukua hapa, kabadilishe nguo, twende tukatoe mimba. Swala sijui la kulea, sijui masuala sijui ya kuoana, hilo swala futa kwenye kichwa chako. Focus kwenye elimu. Mimba imepatikana, imepatikana kwa bahati mbaya. Usifocus kwenye ujinga. Mimi siwezi kukuoa kwa sasa hivi. Twende tukatoe mimba.
Cholo, kuongea maneno yako kwangu. Unaongea maneno yako kabisa.
Sasa ili kwanza unaenda wapi sasa? Tunatakiwa tutoe mimba hii. Unaenda wapi? Au unajua kama wewe mwanafunzi?
Hujui kama mwanafunzi nakuuliza?
Mimi sitakutoa Choro. Sitoi.
Utatoa.
Sitoi.
Nakwambiaje utatoa mimba?
Sitoi.
Toka basi kama hutaki kutoa, mjinga wewe.
Wewe niache tuondoke bwana. Kuna nini? Shoga yangu. Yaani huu mguu unaponiona niko ndo naenda kwenu.
Yaani huu mguu unavyoona unakuja kwako kupitia tu shule. Vipi kulikoni mwenzangu?
Shoga yangu mimi nina kipengele hapa. Yaani shoga yangu unavyoniona hapa, nilikuwa nakuja huko kwa nikueleze shoga yangu nina kipengele kikubwa.
Kipengele gani shoga yangu?
Shoga yangu mimi nina ujauzito.
Una ujauzito?
Sasa hapo unashtuka nini na wewe?
Acha masiala bwana. Ujauzito imekuwaje mpaka ukaupata?
Ndio hivyo, ila mimi nachokuomba tu nishauri nifanyaje ili nisolve hili janga nilokuwa nalo.
Shoga, imekuwaje sasa jamani? Na kati sasa hivi hapa mjini kuna mbinu zote, kuna misindano mama, kuna dawa za kumeza. Wewe haya imekuwaje mpaka ikakuingia?
Shoga yangu mimi ndio maana nikakufuata wewe, wangu mwandani nyonga mkali aini, maini mkali ya kisogo. Unielekeze.
Sasa mimi cha kukushauri hapo, toa hiyo mimba.
Nitoe mimba?
Ndio, inabidi utoe.
Yaani hadi wewe ndugu yangu mimi unanishauri hivyo nitoe mimba?
Inabidi utoe, tuendelee na masomo, imebaki mwaka mmoja tu. Mimi ninavyokuambia hapa shoga yangu, mimi toka form 1 mamangu kanidumbukiza mavidonge mama, masindano kaniweka mamijiti, hapa ni nganganga. Chuma, yani chuma kwa chuma.
Wini.
Wewe unakoma wapi? Changamka.
Kwa nitoe hii mimba?
Ndio, toa, tuendelee na masomo bado mwaka mmoja.
Wewe hujanishauri wewe.
Unafeli wapi? Wana na.
Aya, kinachokushtua ni? Eh?
Hamna kitu.
Hamna kitu eh? Wewe mpuzi, nisikilize nikwambie. Wewe una mimba.
Sina dada.
Ndio maana jana nimekukuta pale nikakuuliza mbona hujaenda shule? Oh dada, huwa sijui kifua, sijui nini. Aya, nini hicho unachokifanya hapo sasa hivi? Nisikilize nikwambie, tena nisikilize kwa makini na watoto hao wawili na mwenyewe unalijua hilo. Kwa sina ugeni na mimba na dalili zote. Sawa. Kwanza nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mimi sina.
Wewe. No, usitake nikuonyeshe sura yangu ya pili. Tena usinitibue. Asubuhi mchana saizi sijajua uko nakwenda nakutana na changamoto gani. Naomba uniambie hiyo mimba ya nani?
Sina mimba dada.
Una mimba eh? Sasa nisikize kwa makini. Tena nisikize kwa makini sana ile ninachotaka kukuambia. Naenda kwenye mizunguko yangu. Nikirudi nataka jibu kamili. Hiyo mimba ni ya nani? Uzi mkubwa na utanirudishia gharama zangu zote. Shenzi wewe.
Mwenye kisura cha upole, rangi yake ya chokole, uzuri kampa mama, oh mama.
Shika. Chukua. Kunywa baby. Inabidi mimba itoke uendelee na masomo, kunywa. Maliza. Maliza yote safi. Safi baby. Yote, piga yote. Pole. Pole. Sasa hii kidogo tusikilize kidogo, sawa? Sasa itatoka taratibu, damu zitaanza kutoka au tusikie maumivu makali. Unaelewa mpenzi eh? Sisikie vibaya sana. Aya.
Baby.
Baby.
Nyosha miguu. Pole. Aliumi sana. Vumilia. Vumilia baby. Vumilia. Vumilia. Sasa mbona unazidi? Baby. Baby. Linauma? Sasa mbona linauma sana? Baby, nyosha miguu basi, nyosha miguu inatoka hiyo. Ndio inatoka baby. Mama yangu. Mtoto watu jamani. Baby, baby, baby. Baby, baby nini sasa? Baby. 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 Mama yangu. Baby. Mama yangu mtoto watu mama yangu.